Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, ameiambia mahakama kuwa alinusurika kuuawa mara mbili kutokana na majukumu yake ya kuwatumikia wananchi, na hivyo mashitaka yanayomkabili yamejaa chuki kutokana na siasa za Arusha na Hai. Akizungumza mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Moro wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha, Sabaya amesema polisi na mwendesha mashitaka wamedanganywa kuhusu kesi hiyo. Amesema kwa kipindi cha wiki 3 mfululizo amekuwa mkuu wa wilaya mkimbizi ndani ya wilaya yake kutokana na watu kufanya majaribio ya kutaka kumuua mara mbili na akawa mkimbizi kwenye nchi yake. Huku machozi yakimdondoka, Sabaya ameiambia mahakama kuwa jambo hilo hakuna asiyelijua kwenye wakuu wa vyombo vya dola vya nchi hii, hata za mamlaka ya juu inajua. Sabaya ni mshitakiwa namba 1 katika kesi ya jinai namba 105 mkwaju 2021 inamkabili yeye na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura. Sabaya akiongozwa na wakili wake ambaye ni Moses Mahuna ameanza kwa kuieleza mahakama kuwa kwenye maelezo ya shahidi watatu wa jamhuri hakuna mahali aliposema alitishiwa kwa bunduki kabla na baada ya kuibiwa fedha, na hakuna aliposema amepekuliwa maungoni na kuibiwa fedha kiasi cha shilingi 35,000 na simu ya mkononi. Ameongeza kuwa shahidi amesema kwenye simu yake kulikuwa na laini mbili, lakini katika ushahidi wake hajawahi kuripoti au kufika mahakamani hapo na ushahidi wa loose ripoti. Jambo jingine, Sabaya ameambia mahakama kuwa ingekuwa ni kweli shahidi huyo angeenda hospitalini, hivyo tukio hilo sio la kweli na shahidi alirubuniwa na Bakari Msangi kufika mahakamani kutokana na ushahidi. Ameongeza kuwa hata mashahidi wenzake 10 waliobaki hakuna yeyote anasema kuwa shahidi huyo alipigwa, kutishwa kwa bunduki kisha kuporwa fedha na simu. Wakili Moses akamtaka Sabaya kuiambia mahakama kuhusu kile anachokifahamu alichokizungumza shahidi watatu ambaye anadaiwa kupigwa, kuporwa shilingi 35,000 na simu mkononi. Sabaya ameambia mahakama kuwa shahidi huyo amejitambulisha kuwa yeye ni machinga. Akaongeza kwamba shahidi huyo anadai baada ya kufungwa pingu, kupigwa na kuporwa, aliondoka kisha kurejea kuomba simu na pesa yake kiasi cha shilingi 35,000. Akahoji anapata wapi ujasiri wa kurejea, anahoji Sabaya, huku akiambia mahakama kuwa jambo hilo sio la kweli na kesi hiyo ni ya kutengenezwa. Wakili wa serikali Moses Mahuna akiendelea kumuongoza mteja wake ambaye ni Sabaya akamuuliza, anasema mashitaka hayo ni ya kutengenezwa na mashahidi walimtambua mahakamani kwa kumshika bega. Je, anaiambiaje mahakama? Sabaya akaiambia mahakama kwamba mashahidi walipaswa kutumia paredi kumtambua kulingana na taratibu za kipolisi. Pili, akasema mashahidi 10 walikana kumjua isipokuwa Bakari Msangi, hivyo polisi walidanganywa. Wakili Moses akaiomba mahakama kumpatia mteja wake hati ya mashitaka ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2021, kisha akamtaka kuisoma na aiambie mahakama ni kitu gani anakihitaji. Sabaya akaiambia mahakama kuwa kwa sababu hati ya mashitaka haiungi mkono yale yaliyoelezwa na mashahidi, hivyo ni hati ya mashitaka yenye mashaka. Sabaya akiwa ameshika hati ya mashitaka akasema kosa la kwanza linaonyesha tukio lilitokea tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021, wakati mashahidi wanasema tukio la wizi wa milioni 2,769,000 lilitokea tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Jambo la pili kwenye hati ya mashitaka inasema tukio limetokea Bondeni Street, ila mashahidi wote wamesema tukio hilo limetendeka Market Street, dukani kwa shahidi So. Jambo la tatu, mmiliki wa vitu kwenye hati ya mashitaka ni Mohamed Saad, lakini shahidi namba 1 aliyekula kiapo kama mmiliki wa duka ni Mohamed Saad Hajirin. Jambo lingine kwenye hati hiyo ni dhamira inayoonyesha lengo la Sabaya kuwepo eneo hilo ni kuiba kiasi cha shilingi milioni 2,769,000, lakini mashahidi wamesema dhamira ilikuwa ni kumtafuta Mohamed Saad Hajirin, hivyo wamepishana. Jambo lingine kwenye hati ya mashitaka kunaonyesha kiasi kilichoibiwa na shilingi milioni 2,769,000, lakini shahidi namba 2 Norman Jasin ambaye ni muuza duka amesema kulikuwa na draw nyingine yenye fedha ambazo ni sadaka na ziliibiwa, hivyo anapingana na hati hiyo. Sabaya anaiambia mahakama kuwa kwenye hati ya mashitaka inamtaja mtu anayeitwa Lengai Ole Sayaba Alifanya tukio hilo, lakini pia mashahidi wamesema hawakumuona mtu akiiba fedha hizo, hivyo mashahidi hawaungi mkono hati ya mashitaka. Wakili Mahuna akamhoji mteja wake ambaye ni Lengai Ole Sabaya, unamfahamu huyo aliandikwa kwenye hati ya mashitaka ambaye ni Lengai Ole Sayaba? Sabaya akaijibu mahakama kuwa hamfahamu, hata hajawahi kumuona. Hati ya pili inasema huyo mtu anayeitwa Lengai Ole Sayaba alifanya tukio la kumwibia Bakari Msangi eneo la Bondeni, lakini mashahidi Bakari Msangi anasema tukio hilo limetokea maeneo ya soko kuu. Sabaya anaendelea na utetezi wake kwa kuiambia mahakama kwamba kwenye hati ya mashitaka imeeleza dhamira ilikuwa ni kumpiga, kumpekua na kisha kumpora, ila alichokieleza Bakari mahakamani hapo kuwa dhamira ilikuwa ni kumpiga ili aache kiherehere na kufuatilia mambo yasiyomhusu, na akaiambia mahakama kuwa dhamira nyingine ilikuwa ni kumpekua kama ana silaha. Wakili Mahuna akamhoji tena mteja wake kwa mara nyingine, unamfahamu Lengai Ole Sayaba? Sabaya akaiambia mahakama hamjui mtu huyo, huku akiambia mahakama kuwa hati hiyo ya mashitaka inasaliti kile kilichosemwa na mashahidi, huku akiongeza kuwa matukio yote yanaelezwa na mashahidi kutoka Market Street, huku hati ya mashitaka ikieleza kuwa yalitokea mtaa wa Bondeni. Wakili Mahuna akamhoji tena mteja wake, je, ni kwa nini mashitaka hayo useme ni ya uongo na ni ya kutengenezwa, na kwa nini yatengenezewe yeye? Sabaya akasema mahakamani kwamba mashitaka hayo ni ya kutengenezwa kwa sababu za kisiasa, kwa misingi ya giliba, chuki na polisi wamedanganywa. Amesisitiza kuwa polisi, mwendesha mashitaka wamepewa taarifa ambazo si za kweli kwa sababu ya aina za siasa za Arusha na wilaya ya Hai. Amesema kutengeneza kesi hii ni jambo dogo tofauti na mambo waliotaka kufanya, na mimi bado ni salama na ninaishi, Sabaya aliiambia mahakama. Amesema kwa wiki 3 amekuwa mkuu wa wilaya mkimbizi ndani ya wilaya yake kutokana na watu kufanya majaribio ya kutaka kumuua mara mbili, na akawa mkimbizi kwenye nchi yake. Huku machozi yakimtoka, Sabaya anaiambia mahakama kuwa huku machozi yakimdondoka, Sabaya anaiambia mahakama kuwa jambo hilo hakuna asiyejua, kwenye wakuu wa vyombo vya dola vya nchi hii hata mamlaka inajua. Hivyo kwa vyovyote hivyo asingeweza kufanya jambo la kupora shilingi 35,000 kwa sababu anajua haki wanazozipitia kutokana na yeye kuwa kiongozi wao wa muda mrefu na ni mtetezi wa wanyonge. Wakili Mahuna akamuuliza Sabaya, je, ungeomba mahakama ikufanyie nini ama ikutendee nini? Sabaya akiongea huku akionekana kububujikwa na machozi amesema, ninaiomba mahakama hii nitendee haki na ione vitendo hivyo vilivyoelezwa hapa mahakamani si vya kweli. Baada ya ombi hilo, wakili Mahuna anaiomba mahakama, naomba mteja wangu anywe maji. Kisha inafuata zamu ya wakili wake mwingine wa utetezi ambaye ni Duncan Ola kumwongoza mteja wake kwenye utetezi. Duncan Ola akamkabidhi baadhi ya viambatanisho vya duka linalodaiwa kuibiwa ambavyo ni TIN namba na leseni ya biashara. Wakili Ola akamhoji mteja wake, kwenye hati ya mashitaka inaonyesha ni nani mlalamikaji? Sabaya akaiambia mahakama kuwa ni Mohamed Saad. Kuhusu majina yaliyokuwepo kwenye vielelezo, Sabaya amesema hakuna uhusiano wowote wa vielelezo vilivyotolewa mahakamani na hati ya mashitaka. Hivyo kiwango cha kupishana kinathibitisha yeye yupo mahakamani kimakosa kwa kuwa leseni ya biashara na TIN namba mitaa tofauti ambazo zina majina ya Mohamed Saad Hajirin. Katika hatua nyingine, Sabaya anaiambia mahakama kuwa mashitaka yake ni ya kubambikiziwa. Sabaya amesema kuwa mashahidi walioletwa mahakamani hapo ni wa kutengenezwa na Bakari Msangi kutokana na chuki za kisiasa. Amesema kuwa mashahidi wote ni ndugu. Akitolea mfano, anasema mashahidi ambao ni PW2, PW3, PW4, PW6, PW8 ni watu wa jamii moja, wanaswali pamoja kwa kuwa wana imani moja. Pia ameiambia mahakama kuwa mashahidi wote hao kwa nyakati tofauti walielezwa mahakamani kuwa walipigiwa simu na Bakari Msangi kuwa anahitaji mashahidi, hivyo anawataka wakatoe maelezo polisi. Sabaya ameiambia mahakama kuwa shahidi wa 11 amesema mahakamani kuwa kamera za nje hazikuchezewa, hivyo wangeweza kuleta mahakamani hapo ushahidi wa video zikionyesha mtu kasimama kwenye duka linalodaiwa kufanyiwa uhalifu huo. Amesema CCTV za nje zingeweza kuonyesha yeye akiingia dukani kwa kuwa hazikuchezewa. Amesema zingeonyesha magari ambayo ni zaidi ya 6 ili mahakama ifanye inspection hayo magari ni yapi. Pia zingeonyesha Bakari Msangi akitolewa nje na akiwa amewekewa bunduki ya midomo miwili kama inavyoeleza shahidi wa sita. Sabaya akamweleza hakimu Odira Amoro kuwa Kutokuwepo kwa ushahidi wa CCTV kamera ni ushahidi tosha kuwa hapakuwepo na tukio hilo. Wakili Duncan Ola akamhoji mteja wake, kwa hiyo unaiambia nini mahakama kuhusu kuto kuletwa kwa CCTV kamera? Amesema kuto kuletwa kwa CCTV kamera kunathibitisha tukio hilo halikuwepo, na pia kupishana kwa maelezo ya mashahidi kunathibitisha tukio hilo ni la kutengenezwa. Kuhusu tukio lililotokea hotelini, Sabaya amekana na kuwa halifahamu, huku akieleza kuwa shahidi wa nane anasema eneo hilo la hoteli aliona walinzi na alifunguliwa geti na watu hao, huku shahidi wa sita akisema hakuona watu hao. Baada ya maelezo hayo, Sabaya akamweleza hakimu anayesikiliza shauri hilo Odira Moro kuwa kama tukio ni la kweli, jamhuri wangeleta CCTV kamera za hoteli hiyo ili kuthibitisha. Amesema hivyo mheshimiwa hakimu, kubwa na utofauti wa tukio ulivyoelezwa na mashahidi ni uthibitisho kuwa tukio ni la uongo, limepikwa na si la kweli. Katika hatua nyingine, kuhusu tukio la Bakari Msangi ambaye ni shahidi namba 6 na mlalamikaji kwenye kesi hiyo kuibiwa fedha, Lengai Ole Sabaya akaiambia mahakama kuwa Bakari Msangi alikanusha kuibiwa pochi na kiasi cha shilingi 390,000 kulingana na maelezo aliyoiandika polisi, huku siku aliyofika mahakamani kutoa ushahidi wake amesema aliibiwa pesa peke yake, jambo ambalo Sabaya amesema ni uongo na ameiomba mahakama imtendee haki. Sabaya anatokwa na machozi. Baada ya hapo, Ole Sabaya akakamilisha kutoa utetezi wake ikiwa ni mshitakiwa wa kwanza katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambapo inamkabili yeye na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura, na mahakama imeahirishwa hadi kesho tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 ambapo Ole Sabaya ataulizwa maswali na upande wa jamhuri kuhusiana na kile ambacho amekisema. Mimi ni Alphonse Kusaga. Mimi ni Alphonse Kusaga.